Salama. Fresh. Rabi.
Safari yetu tunaondoka siku ya leo kuanzia saa 12 jioni hivi tulivyokuja kwa muda huu ni reporting time, kama ndio wachezaji ya tunakwenda Misri, na Misri kuna tournament ambayo ni kanda kule Misri. Sisi kama wageni waalikwa tu, lakini mashindano ya wenyewe Misri kanda yao. Sisi na Kenya ni timu mbili ambazo Afrika Mashariki na Kati ndio zimechaguliwa kuwa kama wageni waalikwa. Kikubwa kwamba watu wengi wanashangaa kuona kwamba hii under 18 imeanza lini, lakini kwa Tanzania ipo, na ndio maana vitu vya ghafla vimetokea, lakini tumeweza kujigawa. Baadhi yao wametokea under 17 ambao timu ambayo ipo Rwanda, baadhi yao wamebaki na wengine ambao tumewajoinisha ambao wale ambao walikuwa katika vipimo wamefeli, lakini tulikuwa na ukaribu katika mawasiliano na kila kitu. Tumeweza kuwaita, tumeungana nao pamoja. Kwa hiyo kwa hapa kikosi hiki na wachezaji 14 na wengine ambao wako under 20, umri wao unaruhusu kuingia huku, wapo kama wachezaji sita, na hao vile vile wataungana na huku kuwa timu moja. Tumeunganisha timu moja kwa category tofauti, lakini tumefanya mazoezi ya siku mbili. Namshukuru Mwenyezi Mungu, at least kuna kitu tumekiona, pamoja ni ghafla tu, lakini tumekiona. Mimi naamini tutaenda kufanya vizuri tu mbele ya safari.
Mchezo wenu wa kwanza unaanza lini? Mashindano yanaanza kesho, wenyewe mnaondoka leo.
Mashindano yanaanza tarehe 6, tunaanza na Nigeria. Naanza na Nigeria.
Lakini maandalizi dhidi ya Nigeria?
Ya, huu ni mpira tunaenda kucheza nao binadamu kama sisi. Kwa kikosi changu, kwa vile hawa under 17 ambao waliobaki tulikuwa tunafanya mazoezi na hata under 20 wametoka katika mazoezi. Walikuwa katika friend match huko Eritrea, lakini wako vizuri vile vile. Nikisema kwamba maandalizi ya fitness wako vizuri tu, ni kujanisha kuwa kwamba kupata combination iliyokuwa nzuri. Hawa tumeweza kufanya vizuri, tumecheza friend match na academy ya Kisa ambayo ni under 20. Tumecheza juzi, tumeweza kushinda goli 5. Performance si mbaya sana, lakini tunawategemea wengi ambao wapo wametoka Eritrea ambao wametokea under 20 wana miaka 18. Hao ndio tunategemea zaidi, na maana kwamba tukijoin nao tutakuwa timu nzuri na tunaweza tukafanya vizuri.
Swali la mwisho, timu hii haijapata kushiriki mashindano mbalimbali hapa karibuni. Unakwenda kucheza na timu kama Nigeria, Misri wenyewe na Algeria. Tutegemee makubwa ama kwa sababu ni mara ya kwanza chochote kitakachopatikana hewala?
Katika soka kila kitu kinawezekana. Mimi sidhani kwamba, ndio maana narudia kauli yangu ya kwanza, wale ni binadamu na sisi binadamu, tutashindana katika mbinu tu. Ukitizama hao walobaki huko ambao wana experience kubwa, wamecheza AFCON mwaka jana katika mashindano yaliyopita, na hata hawa wamecheza mashindano makubwa sana kama sehemu mbili ama tatu tumechukua ubingwa kama waliona, baadhi yao wako humu humu, wamebaki tu kwa vile tulikuwa wengi tukagawa kikosi. Mimi naamini watafanya vizuri, wana experience, na hao wanaocheza ni timu vile vile, lakini kama mpira unategemea lolote. Mimi nasema kwamba naenda kushindana, sio kushiriki.
Mashindano yataisha lini?
Ndaishi.